Swala la mashirikiano mara zote yawe ni mashirikiano katika kujenga, mashirikiano katika kuimarisha taasisi zetu, mashirikiano katika kutupelekea kuwa na mafanikio makubwa katika eneo hili la kuzuia na kupambana na vitendo hivi vya rushwa, uvunjaji wa maadili kwa ujumla. Kwa hiyo kubadilishana uzoefu katika uongozi pia ni jambo jingine la msingi. Uongozi ukiwa mzuri kwenye taasisi, hata taasisi itakwenda na itafanya vizuri. Kukutana na taasisi muhimu ZAECA kutoka Zanzibar. Mara zote nimezoea kukutana na TAKUKURU, hao wanajitambulisha leo, hizi sura nimezizoea, lakini leo nimeona kuna sura nyingine ngeni. Lakini ukitizama kila mmoja wetu hapa amevaa utanzania wake, amevaa uzalendo wa taifa hili, anaona umuhimu wa fursa aliyopewa ya kuwasaidia Watanzania na serikali na nchi kwa ujumla kufika kule ambako sisi wote tuna kiu tuweze kufikia huko. Kwa hiyo mkishirikiana, naamini kabisa mtafanya kazi vizuri, na mwisho wa siku tunaweza tukawa tumeimarisha sana taasisi zetu. Kwa hiyo ningeomba sana mashirikiano katika kubadilishana uzoefu, uzoefu kwenye uendeshaji wa mashtaka, uzoefu kwenye kufanya uchunguzi, uzoefu kwenye kuzuia rushwa isitendeke. Nadhani kuna haja ya kutosha ya kubadilishana uzoefu. Lakini mimi mara zote nimekuwa nikitizama hili tatizo la rushwa kwamba ni tatizo mtambuka. Uhalifu hauwezi ukawa na mipaka. Sasa kama uhalifu huu wa maadili, kuvunjwa kwa maadili, na hasa maadili yanapovunjwa na vitendo vya rushwa, basi hatuwezi tukasema mapambano haya tuyafanye sisi huku TAKUKURU peke yetu na nyie ZAECA mfanye mapambano hayo peke yenu, wakati tuko kwenye jamhuri moja ya muungano wa Tanzania. Kwa hiyo ni mapambano ambayo ni lazima tuyafanye kwa pamoja. Ni lazima tuelewane, pamoja na sheria zetu kuwa ni tofauti, lakini ni lazima tuelewane tu. Mbinu, mikakati na vitu vingine ni lazima tujishirikishe kwa pamoja.
Kwa yale ambayo umetuahidi, mimi niahidi tu mbele ya wenzangu hawa, tutayachukua kama ni mwongozo kwetu katika utendaji wetu wa kila siku. Tutaona kwa namna gani tunaweza tukafanya vizuri kwa kupitia maelekezo yako.
Kazi iendelee.
Tanzania.